Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana kuna mada fulani hivi ambayo ilitokea na ikaonekana kuzungumziwa sana na kila mwanamke, kila mwanaume, kila mmoja alikuwa anajaribu kujitetea kivyake, au sio?
Anaisapoti kwa kulingana na jinsi inavyomgusa yeye.
Ya, mwanamke anatetea kwa upande wake, mwanaume anatetea kwa upande wake. By the way ni Max Rioba. Huyu ni jamaa ambaye anahusika kwenye series ya Karima ya Wema Sepetu ambaye amesimama kama Derrick. Yule mpenzi wake Wema Sepetu, au sio? Ye bwana aliweza kufanyiwa interview, alikuwa pale Clouds Plus na akaweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho hakipendi kwenye maisha yake kama kuombwa pesa na mwanamke. Hakuna kitu ambacho hakipendi kama kuombwa pesa na mwanamke. Yeye anatoa kwa hiari.
Yeye mwenyewe.
Ya, kwa hiari na sio kuonekana ni kama vile masharti fulani kwamba Kwamba bwana ni lazima ufanye kitu fulani ili upate kitu fulani.
Unalazimishwa.
Unakuta mwanamke hata kuonana naye tu inakuwa ni kazi.
Tumia 5,000 ya usafiri.
Nitumie 10,000, nitumie 5,000 mara nini sijui unajua zile. Kwa hiyo mwanaume anasema yeye anafurahishwa sana na wanawake ambao wanatulia tu, yeye mwanaume ndo anajiongeza.
Anatoa pesa.
Anatoa pesa. Lakini kuna wengine ambao akasema kwamba sasa kuna wanaume ambao hawajiongezi.
Hata ile kusema kwamba nijiongeze mpenzi wangu anahitaji kitu fulani Haipo, kwa sababu binadamu tumeumbiwa shida.
Hamna.
Na uwezo ukamwona mtu yupo kimya kwa sababu ana furaha, ana pesa na kila kitu, hapana. Kuna mtu anaamua tu kuvunga lakini ana shida, anashindwa akwambieje. Sasa akiona upo kimya na yeye anakaa kimya, huyo mwanaume anakaa kimya. Kwa hiyo wakasupport kwamba inabidi kuomba wengine, wengine wakasema inabidi wanaume sasa wajiongeze kabla hawajaombwa.
Sasa Mange Kimambi pia na yeye ameamua kuibuka bwana, dada wa taifa, kuweza kutoa kauli yake na yeye kuhusiana na hili sakata. By the way ni kwamba Mange Kimambi yeye ametoa part 1, part 2 na part 3. Na hapa hivi tutaenda wa part 1. Ameweza kupost hiyo interview na kuweza kuzungumza kwamba hii topic imenikumbusha a funny story. Basi few years ago nilianza kudeti after divorce. Nilienda kudeti na mzungu aliyetoka kuishi Kenya for 10 years. Yaani ndo alikuwa karudi Marekani. Basi tumemaliza dinner, tunaagana. Mzungu akaniuliza, "Do you need anything? Are you okay?" Nikamjibu, "Yes, I'm okay." Akahisi labda sijamuelewa. Akaniuliza tena, "Do you need some money?" Nikasema uwe, nilicheka sana. Yaani niliangua kicheko. Nikamwambia, "Oh my God, you really lived in East Africa for 10 years. You have adapted one of our best customs, which is money, kwamba men taking care of women." Anasema sikutegemea kuulizwa vile na mzungu, especially on a first date, sababu wazungu hawana hizo. Ila mzungu aliishi Kenya mpaka amejua wanawake wa East Africa bila pesa mahusiano hayaendi. Yule mzungu ndo angekuwa mume wangu wa pili, ni vile tu anaishi huko Minnesota. Anasema yani nilisema we, this is just my type. Sasa imagine mzungu ameishi Kenya tu kwa miaka 10, akagundua umuhimu wa kuhonga mwanamke. Sasa wewe ulielelewa na baba aliyekuwa anahonga vimada mtaa mzima, ukute hata babako alikuwa anakutumia mpaka wewe mwenyewe kupelekea viroba vya mchele na maharage kwa hawara zake, wajomba zako, babu zako, kaka zako na watu wengine kadha wa kadha, wote umewashuhudia wakihonga wanawake. Alafu leo unajitia eti hupendi kuombwa hela. Aliombwa babako, wewe usiombwe ni nani? Sasa baada ya kuandika hivyo, akasema kwamba unajua hata hawa marais wetu, unaweza ukakuta na yeye pia anafanya hivyo hivyo vitu.
Naye anatoa.
Kwamba sio tu labda mtu wa kawaida, mpaka unakuta watu wakubwa, Viongozi wa nani pia na wenyewe wanatoa kipunga, au sio?
Viongozi. Kipunga.
Matajiri, masikini wote wanatoa Kipunga.
Kipunga.
Kwa hiyo Mange Kimambi yeye inavyoonekana ni kwamba ana support Utoaji wa pesa kwamba tokea enzi za nyuma, tokea enzi za nyuma.
kwamba utoaji wa pesa.
Unakuta vitu kama hivi vilikuwepo.
Tamaduni za Kiafrika.
Ni tamaduni za Kiafrika. Iwe kwa viongozi, iwe kwa wazazi, iwe kwa wakaka, wajomba, wanani.
Kwa maana lakini mi hapo ambacho Mange Kimambi alichokiandika ni kwamba labda ulikuwa unatumwa mpaka viroba vya mchele kupeleka, maanake yule mwanaume labda alikuwa yeye mwenyewe haombwi ila anapeleka. Yaani Max Lioba anachokisema kwamba ni kuombwa. Lakini Mange Kimambi akasema hivi, wajomba zako umeona labda wanahonga, ndugu zako wanahonga. Yaani kuhonga tofauti na kuombwa. Yaani yeye Max anachokiongea, yaani ile mimi mwanamke ndo umshurutishe kwamba naomba hela ya kitu fulani. Ila kuhonga anatoa. Ndio maana alisema kwamba hivi, mimi pesa natoa, yaani mimi mwenyewe kwa sababu hivi nitakuwa sasa mpenzi wangu atakuwa na pesa, acha nitoe. Anatoa kiasi cha pesa. Umeona? Sasa Mange anasema kwamba hivi, wewe babako ndo alikuwa anahonga, alikuwa anafanya. Yaani kuhonga sio tatizo. Yaani kutoa pesa sio tatizo, ila mwanamke
Max alichokuwa analalamika ni kushurutishwa.
kuombwa na mwanamke pesa.
Kushurutishwa.
Kwamba nataka pesa kitu fulani. Yaani mwanaume huna ratiba hiyo, labda hela yako na wewe ulikuwa umepanga kitu kufanya kitu fulani, mwanamke anatokea pale katikati, naomba hela nikanunue kitu fulani. Hicho ndo jamaa anasema hapana kabisa.
Kumbe ile kutoa tu pesa kwa kupenda wewe mwenyewe, manake hiyo tunaita hongo.
Hiyo ni yaani umehonga ili akupende.
ili akupende
Lakini yeye anachochukia mwamba ni kuombwa pesa na mwanamke.
Kushurutishwa.
Yaani bila, yani hesabu haikuwepo hiyo, nataka hela. Hiyo ndo
Hivi si zote ni hongo hizo au?
Zote zitakuwa si ni vile vile, sijui ni kuhonga tu ndo hivyo. Yaani kwa sababu ukimpa ile pesa mwanamke anasema nipewa hela na bwanangu.
Maana yake umehonga.
Nimehongwa. Kwa ndo hivyo moto.
Mambo ya baridi haya.
Manake issue hii kumbe hii mada hii ni pana sana. Ukiona ndio akina Mange Kimambi imewagusa, madada wa taifa wameingilia kati kuja kuitetea. Ujue manake ni issue kubwa sana. Of course ni kitu ambacho kipo kwenye tamaduni za Kiafrika wengi. Sasa ndio maana kimeweza kuwagusa madada wengi, kimewagusa washikaji wamesapoti, wanawake pia wengine wamepinga. Hivyo kila mtu kwa engo yake.
Huyu hapa anasema kwamba mpumbavu mmoja tu huyo anajikuta mzungu. Kwa hiyo anategemea huyo mwanamke aliyolala naye apewe matumizi na nani sasa? Phew! Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba da eti win to win situation, toa nikupe, au sio? Huyu hapa anasema kwamba umekutana naye klabu, hours later ulale naye. Anasema lakini akikuomba hela it's a problem. Stupidity in a sweat. Few, anasema nonsense kabisa. May men like this get the biggest gold digger in their lives. Anasema useless. Anasema kwamba yep, kwamba kutia ni kutiana hasira tu. Anasema kwamba eti wewe umelala na mimi alafu nisikuombe hela mpaka utakapojisikia. Pumbavu. Mbona mimi hukunideti muda mrefu kabla hujakutana na mimi kimwili. Mwanamke anasema kwamba usipokutana naye akiomba pesa eti ni kosa. Unategemea hela atoe nani sasa? Kwamba huyu hapa Mange Kimambi anamaanisha kwamba kuna wale wanaume ambao unakuta umekutana naye kwa muda mfupi mwanamke na yule mwanaume anakuwa anakutaka kimapenzi, au sio?
Kwa huo muda mfupi.
Kwa huo muda mfupi. So anasema kwamba wewe kama umenitaka kwa muda mfupi hivi, kwa nini mimi sikuombe hela kwa muda mfupi?
Muda mfupi.
Da. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.